Assalamu alaikum ndugu watazamaji wa chaneli hii ya Tabibu Ramadhani. Leo tutataka kuongelea juu ya pete na jinsi inavyotumika. Pete tunaweza kuzungumzia kwa namna mbili. Pete inaweza kuwa ni vazi, vile vile inaweza kuwa ni tiba katika vidole vyetu. Leo tutaongelea habari za pete na nyota yake. Ili uvae pete lazima ujue nyota yako. Nyota yako unaijuaje? Nyota yako unaipata kutokana na jina lako la kwanza ulipozaliwa, ukitoka tumboni kwa mama yako, lile jina la kwanza unalopewa. Wengine wanaita jina la ukoo, wengine huwa wanatumia jina la utani, lakini jina lile unapotoka duniani na kuona mwanga ndio jina la kwanza. Kwa hiyo jina la kwanza lile ukishalipata, unachukua ile herufi ya kwanza. Ukishapata herufi ya kwanza ile ndio tunapotafutia hiyo nyota yako. Kwa hiyo nyota yako tutalipata kutokana na hiyo jina lako lenye herufi hiyo ya mwanzoni. Tukishalipata ndio tutajua wewe unavaa pete ya namna gani yenye nembo kama ni nyekundu ambayo itawakilisha kizalia, au utavaa blue bahari ambayo ni kwa ajili ya malkia kama Jenuni, Maimuna. Kuna nyingine nyeupe ambayo tunaita ya Mwarabu na zingine nyinginezo nyingi tu. Kwa hiyo ili uvae pete inayolingana na nyota yako lazima ujue jina lako la kwanza. Ili upate mengi zaidi kuhusu pete, zile pete ambazo sisi tunazitoa kwa Tabibu Ramadhani ni pete ambazo zimefanyiwa kisomo, zimepigwa dua ya kutosha. Kwa hiyo unapoivaa ile pete huwa ina nguvu. Kama kuna kitu huwa ina alama zifuatazo: ina vibrate au kutetema. Kama kuna kitu kibaya utaona itakamata kidole, au kama kuna kitu kinakuja utaona inakufinya. Kwa hiyo pete inakuwa na nguvu kwa sababu imefanyiwa kisomo. Ili upate haya mengi unufaike, uwe nayo pete ya maajabu ya namna hiyo. Wasiliana na Dr. Ramadhani utapata yote hayo. Kwa kupata yote hayo, kuna namba itapita mbele yako kwa njia ya WhatsApp. Usisahau kusubscribe, kushare na kucomment. Karibu sana.